Fadlu anaenda Morocco kutafuta ushindi. Yaani inawezekana approach isiwe kwenda kuattack muda wote, lakini sidhani kama anaenda pale afu anasema hii mechi tusifungwe nyingi, hata tukifungwa tufungwe moja. Kwa coach Fadlu Davids sidhani kama hiyo mindset ipo kwenye kichwa chake. Na ukiangalia mechi nyingi ambazo Simba wamecheza ugenini, inawezekana ni kweli approach ni kwamba tutoe ile heshima kwamba sisi tupo ugenini, mpinzani wetu yupo nyumbani, tujaribu kudefend, tusipishane muda wote. Lakini angalia nafasi ambazo Simba wanazitengeneza kwenye viwanja vya ugenini. Alipoteza dhidi ya Al Masry, lakini mwisho wa dakika 90 ni Simba ndo ambaye alitengeneza nafasi nyingi kwenye ile mechi kuliko Al Masry. Bahati mbaya wachezaji wa Simba hawakuwa wakatili kwenye nafasi ambazo ziliwadondokea. Walipata sare dhidi ya Bravos, lakini angalia chance ambazo Simba walizitengeneza pale. First half peke yake inawezekana Simba Kibu peke yake inawezekana angeondoka hata na magoli mawili, lakini bahati mbaya hakuwa mfanisi kwenye zile nafasi ambazo zinatengenezwa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naamini kwenye approach yoyote ambayo ataiandaa Fadlu Davids, imani yake ni kwamba ipo nafasi ya wao kwenda kupata ushindi, na ndio maana timu yake inakuwa inatengeneza nafasi mara kwa mara. Na mimi naona ni kitu ambacho kinawezekana kwa ajili kwa nyakati tofauti tofauti, mechi ambazo Simba amekuwa ugenini amekuwa anatengeneza sana nafasi.